Nilipiga kelele kiasi gani, ama nilimshughulikia mtu fulani kiasi gani. Nimeona haina tija kwangu, nimefanya personal analysis kubwa sana na nimejiridhisha katika eneo hilo. Eneo la nne ambalo nimetafakari kabla ya la mwisho, ambalo linahusu ajenda muhimu za usimamizi na uendelezaji wa nchi yetu. Katika tafakari yangu ya mwezi mzima, nimejidhihirisha kwamba ajenda ambazo nimesimamia kuzipigania kwenye chama changu kwa miaka 10 iliyopita zimekuwepo tangu zamani na zitaendelea kuwepo. Kuna mambo mengi tumekuwa tukiyapigania ambavyo wakati nimekuwa the Civic United Front, nimekuwa kwa for 10 years. Na mambo hayo pia yameendelea kuwepo. Lakini ambacho nimekikiri katika tafakari hii, unafanya tafakari, jipe muda, utakaa unasali, unamuomba Mungu, unatafakari, unaona what is the way forward, unajipekua. Nilichokidhihiri ama nilichokikiri kwenye tafakari hiyo ni kwamba ajenda muhimu na kubwa zimebebwa sana na serikali ya awamu ya 5. Mambo mengi sana ya kimaendeleo ambayo katika upinzani tumekuwa tukiyapigania sana kwa miaka yote, hivi sasa yanasimamiwa kwa juhudi kubwa na rais aliyeko madarakani. Na katika kutafakari nikapata mifano mingi sana. Unajua, unavokaa unatafakari, unaachana na mambo ya ushabiki na ujanja, unaachana na misimamo, maana pia pana misimamo, unakuwa wewe. Machache nitayataja kama mawili matatu. Kwa mfano, kumbuka kwenye ilani za CUF ambazo mimi nimeshiriki sana kuziandika katika kipindi kilichopita, tulikuwa tunasema tunataka elimu bure kwa vijana wetu. Serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. Magufuli hivi sasa inatoa elimu bure na inatumia fedha nyingi sana kufanya jambo hilo. Mfano, huko nyuma tumepambana sana na mfumo wa ufisadi, rushwa kubwa kubwa na kadhalika. Leo tunavyozungumza, kama pana watu wanaiba fedha kwenye nchi hii na kuifisadi, basi wanafanya hivyo kwa siri kubwa, na sote tunakubaliana. Watu wengi ambao wanahisiwa ama wanahusishwa na masuala ya rushwa hivi sasa wanachukuliwa hatua za kisheria. Wengine wako mahakamani, pana wakati walikuwaga hawakamatiki. Na wakati tulikuwa tunaambia Kikwete dhaifu, huwezi kuwakamata, kaingia jamaa anawashughulikia. Lakini katika tafiti nyingi sana, na mimi nimezunguka sana huko duniani kwenye nchi zingine, katika tafiti mbalimbali, tafiti zinakubaliana kuwa hali ya rushwa kubwa kubwa hapa Tanzania imeshuka sana. Na pana utafiti mmoja ule nadhani watu waweza ulisema hivyo. Mataifa ya nje na taasisi za kimataifa zimekuwa na imani kubwa sana na serikali ya sasa katika eneo hilo la rushwa. Huko nyuma kwa mfano, tulikuwa tunalalamikia ukiritimba na utendaji dhaifu ama wahovyo wa watendaji wa serikali. Leo chini ya serikali ya sasa, watendaji wanakimbizana kwa kadri wanavyoweza kutekeleza masuala muhimu. Lakini hii yote ni kwa sababu ya seriousness ya serikali ya Dr. Magufuli. Yako mambo mengi muhimu yanafanyika na mambo haya yanaonekana kwa kila mtu. Hata kama ziko nyakati hatuyataji mambo hayo kwa sababu ya misimamo yetu ya vyama, lakini mambo hayo yanaonekana. Kwa hiyo jambo lingine ambalo nimelifanyia maamuzi katika tafakari yangu ya mwezi mmoja ni kuanza kujivunia na kupigania maendeleo ya nchi yangu na kuanza kazi kubwa ya kumsaidia rais wa nchi yangu John Pombe Joseph Magufuli kuendelea kutatua matatizo ya Watanzania. Kwa sababu nimeona nikiendelea kutizama huku wengine wanatenda, nitakuwa sijitendei haki mimi wala kulitendea haki taifa langu wala kipaji changu na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia.
Na nitakuwa sijamsaidia wala kutoa mchango wowote kwa rais ambaye amepatikana anapigania maendeleo ya nchi. Nitakuwa sijatoa mchango wowote. Nimeamua kwa dhati kuanzia hivi sasa kuwa mmoja wa mabalozi wakubwa, na narudia, nimeamua kuanzia hivi sasa, yaani unajua ni maamuzi, kuwa mmoja wa mabalozi wakubwa wa taifa langu na balozi mkubwa wa rais wa taifa hili, na kazi hiyo nitaifanya ndani na nje ya nchi, na nitafanya hivyo kwa vitendo na maneno na wala sita sita. Kwa hiyo huu ni moja ya uamuzi mkubwa sana ambao nimeufanya leo, na ni uamuzi ambao nitausimamia kwa vitendo, maneno na imani. Kwa hiyo nitalisimamia jambo hilo kwa sababu nimeona baada ya kufanya uchambuzi mkubwa wa ushirikiano katika siasa, nimeona nina potential kubwa ya kuisaidia nchi, nina potential kubwa ya kusaidia maendeleo ya nchi. Wananchi wana matatizo, wananchi ni masikini, lakini naona direction ya siasa ambazo nilikuwa naenda nazo na jukwaa ambalo nilikuwa nalitumia vinanipeleka mahali ambako hata baada ya miaka 10 nitakuwa sijasaidia kutatua matatizo ya wananchi. Baada ya miaka 20 nitakuwa sijasaidia kutatua matatizo ya wananchi. Kwa hiyo nimefanya uamuzi wangu na ni period. Iko hivyo. Na jambo la mwisho ambalo sasa hili ni mustakabali wangu katika siasa za nchi yetu. Mtafahamu kwamba mimi ni mwanasiasa. Nimeshiriki katika siasa kwa miaka 10. Nazijua tamaduni, taratibu za vyama vyote vya siasa hapa nchini. Nazijua itikadi za vyama vyote. Nazijua katiba za vyama vyote. Na navijua vyama hivi ndani na nje. Kwa sababu advantage nilionayo ni kwamba mimi ni mtafiti. Nafanya sana utafiti, nasoma sana, nafanya sana uchambuzi. Ninajua udhaifu na uimara wa vyama vyetu sana, navijua ndani vikoje, nje vikoje. Labda ambayo siyajui ni yale tu ambayo yanaongelewa kwenye vikao vya ndani ya vyama ambavyo mimi sikuwa mwanachama. Kwa hiyo pia kwa dhati ya moyo wangu na kwa kuzingatia aina ya siasa ambazo nimefanya maamuzi binafsi kwamba napaswa kuanza kuzifanya hivi sasa kwenda mbele na kwa muda ujao, na hasa kwa sababu nataka kufanya zaidi siasa za kusimamia maendeleo ya nchi yangu, nimejiridhisha kwamba huu ni wakati mwafaka wa kutafuta jukwaa la uhakika zaidi la kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo nimejiridhisha na hitaji la nafsi yangu mimi binafsi kwamba nijiunge na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo natumia fursa hii mahali hapa.